Mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilitoa taarifa ya uchunguzi wa kuwasaka watu waliohusika na mauaji ya kijana mmoja jinsia ya kiume ambaye kwa wakati huo hakuweza kutambuliwa jina wala anwani yake, ambaye alikutwa akiwa ameuawa huku kiwiliwili chake kikiwa kimetenganishwa na kichwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali, yaani panga, na kiwiliwili hicho kutelekezwa mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, kando kando ya barabara ya Luchelele. Kichwa cha mwili huo haikujulikana kwa wakati huo kilipo na sababu za mauaji hayo ya ikatili hayakufahamika. Kufuatia taarifa hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilijulisha kuanza kwa msako mkali dhidi ya watu wote waliohusika katika mauaji hayo na kutafuta kichwa hicho kilichotenganishwa na kiwiliwili sambamba na kujua chanzo cha tukio hilo la mauaji. Pia wananchi walitakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa wakati wa ufuatiliaji wa tukio hilo. Aidha, baada ya ufuatiliaji wa kina, kijana huyo aliweza kutambuliwa kwa jina la Dickson Madaraka Yusufu, miaka 24, dereva bodaboda na mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele. Kupitia msako mkali ulioendeshwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wema, lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Oscar Emmanuel, miaka 20, mkulima na mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele, na Edwin Petro Bujwaile, miaka 22, mkulima mkazi wa Shadi, kata ya Luchelele. Na baada ya mahojiano ya kina, watuhumiwa wawili walikiri kuhusika na mauaji ya kijana huyo na kulisaidia jeshi la polisi kuonyesha mahali walipoficha kichwa